يقول الشيخ رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النشرة. عن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن النشرة فقال: هي من عمل الشيطان. رواه أحمد بسند جيد وأبو داود. وقال سئل أحمد عنها فقال ابن مسعود يكره هذا كله. وفي البخاري عن قتادة: قلت لابن المسيب: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته، أيحل عنه أو ينشر؟ قال: لا بأس به، إنما يريدون به الإصلاح، فأما ما ينفع فلم ينه عنه. انتهى. وروي عن الحسن: لا يحل السحر إلا ساحر. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: النشرة حل السحر عن المسحور، وهي نوعان: حل بسحر مثله، وهو الذي من عمل الشيطان، وعليه يحمل قول الحسن، فيتقرب الناشر والمنتشر إلى الشيطان بما يحب فيبطل عمله عن المسحور. والثاني النشرة بالرقية والتعوذات والدعوات والأدوية المباحة، فهذا جائز.
يقول رحمه الله تعالى: باب ما جاء في النشرة. Haya mambo yote Sheikh anayataja, anayajua kwa sababu ni katika mambo yaliyokuwa yametangaa katika miji, yametangaa katika miji na watu wanayafanya, na pengine wanaodhaniwa kuwa ni viongozi wa dini wafanya hivyo. Na mtu anasema kajuaje? Au alikuwa mganga? Hakuwa mganga yeye, lakini mambo yamezunguka katika jamii, yanafanyika. Kama si yeye basi ndugu yake, jamaa yake, utasikia, tutajua tu. Hii ndio kawaida. Sasa kuna kitu inaitwa nushra, kuuchomoa uchawi. Mtu amepata uchawi, sasa kuuchomoa ndio nushra. Hii iko katika sehemu mbili: kuuchomoa uchawi kwa kutumia sihiri yenyewe, uchawi wenyewe, kwa maana kwamba zile njia zote za kisheitani zile ndizo zinazotumika. Mganga apandisha mashetani yake, matunguri yake iko pale, afanya anayofanya. Na siku zote kishamwona mganga kaagiza ndege kama kuku au njiwa, hujue ni sahir. Hapo hakuna ruqya ya kisheria, hapo pana uchawi. Kisha kwambia niletee kuku, jogoo la kinyavu, kuku wa kishingo. Akishaagiza kuku au niletee njiwa, ujue hapo pana uchawi, hakuna tiba tena hapo. Na ndio waganga wengi wanaofanya hivyo. Leta kondoo, lete mbuzi tuchinje. Hapo na kuchinjwa kwa ajili ya shetani. Kwa hiyo hapo hapana tiba, Tiba yake ni haramu. Ama nushra kama anavyoeleza al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ikiwa inafanyika kwa Qur'an, inafanyika kwa kutumia dua na adhkari maalum, hiyo itakuwa haina neno, inafaa. Sasa hapa nazungumzia nushra ya kutumia mashayatini. Anasema an Jabir radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an nushra, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana kuuchomoa uchawi, faqala hiya min amali shaitan, akasema hicho kitendo hicho ni katika amali za shaitan. Rawahu Ahmad bi sanadin jayyid wa Abu Dauda, amepokea Ahmad kwa sanadi iliyo jayyid na Abu Daud. Hadithun hasan, hadithun hasan. وقال سئل أحمد عنها، na amesema من القائل أبو محمد جعفر بن محمد النسائي. سئل أحمد عنها، Imam Ahmad aliulizwa kuhusiana hiyo nushra, faqala Ibn Mas'ud yakrahu hadha kullah. Sahaba Ibn Mas'ud anayachukia yote haya, yote haya anaona kuwa ni haram, karaha ya tahrim.
Imam Ahmad rahimahullah ta'ala aliulizwa akajibu hivyo. Sawa. Wa fil Bukhari an Qatada, na imepokewa katika Sahih Bukhari kutoka kwa Qatada. Qatada ibn Da'ama as-Sadusi, imam katika ibn Ahli Sunna, asema qultu li Sa'id ibn al-Musayyib, wengine wanamuita Sa'id ibn al-Musayyib, lakini mwenyewe hataki, ana maneno yake asemaje? Sayyaba Allahu man sayyabani, sio hataki kuitwa Sa'id ibn al-Musayyab. Sawa sawa ni Sa'id ibn al-Musayyib ibn Hazan. Sawa. Babu yake alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa ni sahaba. Huyo mtu anaitwa Al-Hasan. Babu yake Sa'id ibn Musayyib ni katika tabiina wakubwa. Mashekhe zake wengi ni masahaba, lakini zaidi ni Abu Huraira radhiyallahu anhu, na ameoa mtoto wa Abu Huraira kweli mkwe wake Sa'id ibn Musayyib. Sasa babu yake alipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe bwana, jina lako sio Hasan, wewe ni Sahli. Akambadilisha jina. Yule bwana asema, mimi siwezi kubadilisha jina aliloniita babangu, kwa sababu mtu anao nafasi ya kubadilisha jina lake yeye katika Uislamu. Mimi fulani, basi mimi wewe au mimi Abdurrahman, jina lile nimeliacha, sawa. Kwa sababu katika haya majina usione kwamba ili jina libadilishwe basi liwe la Kibantu au la Kizungu, utajua jina la Kiarabu. Haya majina ya Kiarabu pia kuna majina ni mabaya. Hazan maana yake ni huzuni, tabu, kama vile mtu Kiswahili tabu, shida. Sawa, majina yapo. Sasa si katika majina mazuri, si kwa sababu ni majina ya Kibantu, maana yake si nzuri. Unaita tabu kwenye nyumba yako, unaita matatizo katika nyumba yako, unaita shida kwenye nyumba yako. Badilisha. Mtu aitwa jina lenye maana mbaya. Sawa. Sasa jina hili Hazan, ukiangalia ni jina zuri tu, Hazan ni jina la babu yake. Kaenda kwa mtume akamwambia, wewe si Hazan. Hazan maana yake mbaya, wewe itwa kadha Sahal. Anasema siwezi kubadilisha jina ambalo baba yangu mimi aliniita. Said asema basi siku zote sisi hatujawahi kuacha kupata tabu na huzuni kwenye nyumba zetu, kwa athari ya jina la babu yake. Jina ambalo huwezi kulibadilisha ni la babako wala babu, ile lake tayari, sio lako wewe waweza. Kwa hiyo kama ni la Kiarabu lina maana mbaya, au la Kizungu lina maana mbaya, au la Kiswahili lina maana mbaya, tafsiri yake inakuwa si nzuri, basi uweze kulibadilisha. Sawa. Sasa Said ibn al-Musayyib, huyu Said anaitwa Said ibn al-Musayyib, alisema, aliulizwa na Qatada, rajulun bihi tibbun, hivi mtu akiwa amepatwa na sihiri, tib, imesemwa tibbi hapa lakini inakusudiwa sihiri. Mtu akiwa amepatwa na sihiri, yani bihi sihru, au yukhadhu an amraatihi, au amezuiliwa kumjami mkewe, ayuhallu anhu, je itajuzu kumfungua na uchawi huo? Qala la ba'sa bihi, akasema hapana vibaya. Inma yuriduna bihi alislah, kwa sababu wanakusudia kwa hilo kutengeneza. Fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu, ama lile jambo linalonufaisha halikukatazwa na sheria. Maadamu ni jambo zuri basi wao wafanye. Kwa hiyo katika masala ya halu sihri anil mashhuri, maadamu jambo hilo ni zuri na hakuna yale yaliyokatazwa, si katika ile aina iliyokatazwa, hapana vibaya.
Kama ni aina iliyokatazwa basi haitafaa. Pamoja na kwamba kuna khilafu baina ahli ilm kuhusiana halu sihri anil mashhuri bisihri. Sheikh Ibn Uthaymeen khilafu hiyo ameitaja. والصواب أنه لا يجوز حل السحر عن المسحور بالسحر، حل السحر بالسحر لا يجوز. Kutoa uchawi kwa kutumia uchawi mfano wake ni jambo lisilofaa, jambo la haramu. Hiyo ndio kauli iliyo sawa. Kwa hiyo na hapa akataja kauli mbele, atataja kauli Ibn Qayyim rahimahullah, sema waruya anil Hasan, na imepokewa kutoka kwa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahimahullah ta'ala annahu qala la yahullu as-sihra illa sahir, hauchomoi uchawi yani kwa kutumia uchawi isipokuwa mchawi. Sawa. Ukishamwona mtu kafanya hivi basi yule mchawi. Hasa hizo njia alizozitumia kama sio zile njia za ruqa za kisheria, basi ujue huyo ni mchawi. Alikwenda kwa mtaalamu mmoja basi akafanya mambo yake, alhamdulillah ikapata nafuu. Mchawi huyo. La yahullu sihra illa sahirun. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri anasema maneno haya, na athari hii ni sahihi, akhrajahu at-Tabari fi tahdhib al-athar كما في تعليق التعليق. قال حدثنا حميد بن مسعدة قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن سعيد بن المسيب أنه كان لا يرى بأسا إذا كان الرجل به سحر أن يمشي إلى من يطلق ذلك عنه، قال هو صلاح. قال رحمه الله وكان الحسن يكره ذلك ويقول لا يعلم ذلك إلا ساحر. قال الحافظ بن حجر رحمه الله تعالى إسناده صحيح. قال ابن القيم، amesema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, an-nushra, kuchomoa uchawi, halu sihri an al-mashhur, ni kuufungua au kuuchomoa uchawi kutoka kwa aliyerogwa. Wa hiya naw'an, na nushra ni aina mbili. Ahaduhuma halu bisihrin mithlihi, aina moja ni kuuchomoa huo uchawi kwa uchawi mfano wake. Halu bisihrin mithlihi ni kuuchomoa uchawi kwa uchawi mfano wake. Wa huwa alladhi min amali shaytan, na hilo ndio kazi ya shaytan. Wa alayhi yuhmalu qawlu al-Hasan, na kwenye hilo au juu ya hilo itachukuliwa kauli al-Hasan. Al-Hasan al-Basri aliposema la yahullu as-sihra illa sahir, sio la yahillu. Ukisema la yahillu as-sihra illa sahir, ushahalalisha kitu kingine. Utasema maana yake itakuwa si halali uchawi ila kwa mchawi. Kwa yule mchawi amehalalishiwa kufanya uchawi, na sivyo ilivyokusudia. La yahullu, sawa, la yahullu. Anaendelea anasema fayataqarrabu an-nashiru, anajikurubisha yule mwenye kuchomoa uchawi, walmuntashir, na mwenye kuchomolewa, ila shaitan, anajikaribisha kwa shaitan, bima yuhibbu, kwa yale anayoyapenda shaitani. Letee kaniki, letee shuka mbili nyeupe, sanda, tena wengine waagiza sanda, letee sanda na kafuri maiti na kadha, nataka mbuzi. Zile shuka ajifanya kwamba huyu subiani ataka kuswali. Kwa hiyo ukiswali na wewe uswali na zile shuka zako nyeupe, kwa sababu shetani ni subiani, wana majina yao wenyewe. Sawa, lete kitu kadha, waleta tu wewe kile ulichoagiziwa waleta. Katika vyakula tengeneza hiki na hiki, tengeneza chano. Kwa hiyo anawatumia, unafanya kile unachokipenda. Chukueni kitu fulani mkazike mahali fulani kwenye kaburi, kazike mahali fulani, sheitani tena ni watuma. Asema fayubtilu amalahu anil mashhur, kwa hiyo anabatilisha ile amali yake kutoka kwa yule aliyerogwa kwa kutumia njia hiyo. Wathani, aina ya pili ya halu sihri, an-nushratu birruqya, ni kuuchomoa uchawi kwa kutumia ruqya ya kisheria, wataawudhat, Na kinga zile kusema a'udhu billahi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq au almu'awwidhatayn, na mfano wa dua kama hizo na adhkari kama hizo kuzileta, ukaondosha uchawi kupitia hivyo. Wad'awati, na maombi, waladwiyati almubaha, na dawa zilizohalalishwa. Fahadha jaizun, hili lenye kufaa. Kutumia njia kama hiyo ni jambo linalofaa. Sawa, wewe wajua kwamba huyu utamsomea sura al-Fatiha atapona, msaidie, ni jambo linalofaa. Na watu watakiwa wafanye isti'adha sana Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ain na juu ya sihiri. Ni vitu vinazunguka katika jamii zetu sana, na katika njia zenye kusaidia ni adhkari. Usilale bila adhkari. Ukiamka amka na adhkari, ukichewa na jua andama adhkari, usiziache. Na hii katika vitu vyenye kusaidia ni vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoviita kuwa ni dawa, kama kula ajwa 7 kila siku asubuhi ala riq. Ni gharama, lakini kama waweza fanya. Kula tende za ajwa 7 kila siku asubuhi kabla huja kula chochote. Kuna watu wakiamka tu wanataka kula, tafuta sambusa ziko wapi na nini, ataanza kula na maandazi alfajiri tayari. Sasa wewe unatakiwa kabla huja kula chochote kula ajwa. Siku hizi zauzwa tende za ajwa katika maduka mbalimbali, gharama, lakini zipo. Ajwa ni dawa ya sihri, kadhalika ya sumu. Sumu hiyo. Kwa hiyo kila ni kinga nzuri, dawa ya kisheria kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa? Lakini kikubwa zaidi ni adhkar na ibada kukazania, lakini sahara wako wengi na hawachoki. Nasallallahu alafia wassalam. Kwa hiyo leo tumesoma darasa mbili. Darasa ya kwanza ni darasa ya makuhani, darasa ya pili ya kuchomoa uchawi. Kwa hiyo haifai kwenda kwa mtu yoyote anajishughulisha na kazi hizi kwa njia hiyo ya sihiri. Kuna mmoja anasema tulikuwa tuambiwa sisi, oh, haifai, haifai, haifai. Sasa hivi wamekuja kwa njia nyingine wasema hii ruqya, ruqya ndio hiyo hiyo. Sasa ruqya itakuwaje ndio hiyo hiyo? Kusoma Qur'ani na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam haiwezi kuwa hiyo hiyo. Ndio maana kuna ruqya shar'iyya na kuna ruqya ashirkiyya. Lakini ruqya ya kwanza mtu atakiwa ajifanyie yeye mwenyewe kwanza. Asema je, kutakuwa na hukumu gani kwa mtu aliyeenda kwa mganga kupiga ramli hali ya kuwa hajui juu ya jambo hilo, lakini aliporudi huko kwa mganga akafahamishwa juu ya jambo hilo na yeye akakubali jambo la kuacha uchawi na akaamua kufanya ibada. Je, swala yake itakubaliwa na hali ya kuwa siku 40 hazijatimia? Mtu anapotubia basi tauba inayavunja yale yote yaliyopita. Ukitubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, toba inayavunja yale yote yaliyopita nyuma. Kwa hiyo hapana shida juu yake. Nadhani imeeleweka. Toba kwa dhambi zote, ukitubu basi yavunja yaliyopita. Nasema kuna ndugu zetu wanaoishi huko vijijini wanalalamika kuwa waganga wanawachangisha pesa kwa ajili ya kuwaletea mvua, na wale ambao wameshindwa kuchangia hizo pesa mvua hazinyeshi mashambani kwao. Kwa hiyo wafanyeje? Watoe pesa, waambie waganga pia wawaoteshee mahindi, kwamba sasa zile mvua zikinyesha zioteshe mahindi bila wao kwenda shamba kulima. Wao ifike siku tu wakavune tu, mpaka umeweza kuleta mvua umeshindwa kuotesha mahindi. Sawa, jambo hili ni jambo la halifai, kwa sababu hakuna ambaye analeta mvua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wala hakuna anayeweza kuizuia isipokuwa Allah jalla wa ala. Allah ndiye aleta mvua kwa waja wake, wayunazzilu al-ghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyu al-hamid. Yeye peke yake Allah. Haya kwamba kuna wazee hao kazi yao kwa kizuia mvua mpaka mwapelekee ng'ombe 10, si kweli. Miji inapokosa tauhidi shida yake inakuwa hivi. Kuna maswali mengine yako zaidi ya haya ya hatari kabisa kwa mambo ya sihiri. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta.